Waheshimiwa Bunge, mpango na maoni yenu yameshapokelewa na serikali. Serikali nendeni mkayafanyie kazi, na kwa kifupi, go and walk the talk. Kwa kipindi cha siku 5 mmeonyesha ukomavu mkubwa sana, mmechangia mambo muhimu, mambo muhimu kwa taifa letu, na ushauri wenu serikali imeahidi itaifanyia kazi. Lakini niwashukuru upande wa serikali na nikushukuru Mheshimiwa Waziri Lukuvi kwamba hili tulifanya leo hapa halijawahi kutokea Tanzania. Bunge limewapa takriban masaa 3.5 serikali peke yenu kusimama kueleza tulipotoka, tulipo na tunakokwenda, chini miongozo ya Rais Samia na 4R ambayo ametupa, na ndio dira na roadmap ya taifa letu sasa hivi. Hongereni sana. Kushinda chaguzi ni ajenda. Mmeona kuna chaguzi hivi karibuni, mmoja alikuwa na ajenda, mwingine hakuwa na ajenda. Mama Samia ana ajenda taifa hili. Ana dhamira, ana dhamira, ana dhamira za dhati kuhakikisha kwa taifa hili linakwenda mbele. Mungu ampe uzima, afya. Na sisi tukirudi majimboni kuanzia kesho, haya ndio akwenda kusema. Ukikosa maji umepata umeme, ukikosa umeme umepata darasa, ukikosa darasa umepata mbegu, umepata na mbolea. Haijawahi kutokea kwenye Tanzania mambo kama haya. Kwa hiyo tumshukuru na tumpongeze sana rais. Lakini rais peke yake hawezi kufanya. Tusimsifie mwenye mbio, tumsifie na yule anayemfukuza, ambayo ni serikali, wabunge, Chama cha Mapinduzi na wananchi.